Yangu yako vizuri mpaka sasa hivi, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri kiafya, physically, mentally niko vizuri, na napenda sana tu kuambia mashabiki zangu waje waangalie TONNY RASHID anafanya nini siku ya tarehe 24. Nashukuru sana kwa support ambao wananipatia watu wangu wa karibu, wa Tanzania kwa ujumla. Kuna wengine hata wananiombea hata siwajui, lakini wananitakia heri katika fight yangu, na nachoahidi tu ni kwenda kukamilisha kazi ambayo wamenituma, ni kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri.
Mapambano yamekuwa ni mengi sana, ngumi ya sasa hivi Tanzania imeamka. Hii inaashiria nini upande wenu, kwamba ngumi sasa hivi imekuwa ni ajira kwa vijana?
Ya, ni jambo zuri na ni ishara nzuri kwa sababu ngumi sasa hivi imeamka na Azam wanazidi kuisupport sana ngumi, japokuwa makampuni mengine bado wanaogopa kuingia katika kuwekeza katika ngumi, umeona, lakini ni vizuri waendelee kuisupport ngumi kwa sababu ngumi inazidi kukua Tanzania na tutafikia mbali sana, tutafikia mbali sana kwa sababu mabondia ya Tanzania tunaiweka ramani katika ramani ya Tanzania tunaiweka vizuri nchi yetu, umeona.
Tukuone katika mapambano ya nje siku moja ukienda.
Ya, inshallah nafikiri ipo siku, kwa sababu ofa zinakuja ni nyingi, lakini bado tunataka tumalize kwanza kucheza nyumbani, then tukacheze nje.
Umepata ofa ngapi mpaka hivi sasa ulivyosema ofa ni nyingi?
Nimepata ofa nyingi sana sana, ni zaidi hata ya 15. Ya, ukizingatia mimi ni bondia namba 1 Tanzania. Kwa hiyo ofa zinakuja ni nyingi sana, lakini tunaangalia nini tunachofanya. Nafikiri bado tunahitaji kukuza ngumi yetu Tanzania, ndio maana bado tunataka tucheze kwanza nyumbani, then baadaye tutakuja kwenda kuwapiga huko huko nyumbani kwao.
Ni kitu gani ambacho unakiangalia katika mpinzani wako ambaye unaenda kupambana naye ulingoni kwa ajili ya kulinda kile kitu ambacho ulichonacho?
Ni vitu vingi ambavyo tunaangalia, kama mimi na kambi yangu tunakaa tunatulia, tunaangalia ana madhaifu gani na kitu gani ambacho anapenda kutumia sana, yani ngumi gani yake ni hatari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavisoma kwake. Kwa hiyo ni jambo ambalo alisumbui. Nafikiri safari hii wa Tanzania wategemee kazi nzuri sana.
Mabondia wengi wa Tanzania wanapokwenda nje ya nchi kupigana, matarajio yao mengi si kama matarajio ya Tanzania. Ukiacha kwa hivi sasa, ukitoa Mandonga na Mwakinyo zile na wengine ambao nimewasahau, kwa upande mwingine wanaenda kama kutalii.
Sidhani, ujue ngumi ni mchezo ambao kuna matokeo matatu: kuna kushinda, kushindwa na kuna kusuruhu. Kwa hiyo ni hamna ambaye anaenda kwa ajili ya kupigwa, hamna. Kwa hiyo wanaenda kwa ajili ya kushinda, lakini ndo matokeo yanakuwa yanatokea.
Ni nini ambacho huwa kinatokea?
Tunashangaa amezidiwa, tunashangaa bondia kazidiwa, lakini pia unajua nje kuna figisu nyingi sana, kwa sababu pale ni baina ya mataifa yanakokuwa wanashindana. Kwa hiyo unapokuwa umealikwa kule, kuna mambo mengi mengi yanakokuwa anaweza kukufanyia, unaona, mradi tu upoteze.
Unaiona wapi ngumi yetu kwa miaka 10 ijayo?
Naiona ipo juu na naiona inaelekea kuzuri, kwa sababu ngumi sasa hivi imekuwa ni kazi, umeona, na ukipita mtaani watu wanakujua bondia fulani, bondia fulani, na yote ni kwa sababu ya media kutusapoti. Kwa hiyo tunakuwa tunajulikana, japokuwa bado hatujapata endorsement nyingi, lakini watu wakiwekeza katika mabondia tukapata endorsement nyingi sana, ngumi itafika juu sana.
Shukrani.
Asante.
Mimi naitwa Kocha Amoma. Tukizungumzia maandalizi kuelekea tarehe 24, kambi ngumu iko sawa, imejiandaa vizuri. Tukizungumzia Amoma Boxing Gym, kila kitu kiko sawa. Isitoshe anatoka bondia ambaye anaenda kupigania mkanda mkubwa wa ABU, yani African Boxing Union, TONNY RASHID. Tayari maandalizi yake yako vizuri, ndio maana hata ukimwangalia mwili wake tayari ushaanza kujishape kuelekea katika mapambano. Kila kitu kiko sawa, maandalizi yako vizuri, tuombeane dua tu tufike salama salmini siku ya siku, tukapime uzito na hatimaye tuingie kwenye pambano. Tuna asilimia tuobakisha ubingwa nyumbani.
Takriban miezi 12 na karibia mwaka sasa kwa TONNY RASHID, pambano lake la mwisho dhidi ya Bongani Maharage. Kuelekea katika pambano hili na muda huu ambao umetumia, nini ambacho ungependa kuzungumza?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kila kitu, sababu tangia mwaka jana mpaka sasa hivi kweli ana almost mwaka mmoja hajacheza. Tumekutana na majanga majanga njiani hapo, tumekutana na mambo mengi lakini pia tulikuwa tunapambana kwa ajili ya yeye kucheza, lakini tukawa bado hatujafanikiwa. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kupewa nafasi na Kemoni Promotion, tunawashukuru sana. Tony ataweza kutetea tena ubingwa wake takriban mwaka mmoja sasa uliopita.
Nakumbuka mara mwisho alipanda ulingoni ilikuwa tarehe 25 Februari mwaka jana, na safari hii anapanda tarehe 24 Februari mwaka huu 23. So takriban mwaka mmoja, lakini tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Tunachoomba tu akacheze dogo, kwa sababu ni bondia ambaye anafanya mazoezi kila siku. Kama unavyomuona ni bondia ambaye yuko katika viwango vikubwa sana vya ubora duniani, ana nafasi ya 10.
Maandalizi yangu yako vizuri mpaka sasa hivi, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri kiafya, physically, mentally niko vizuri, na napenda sana tu kuambia mashabiki zangu waje waangalie Tony Rashid anafanya nini siku ya tarehe 24. Nashukuru sana kwa sapoti ambao wananipatia watu wangu wa karibu, wa Tanzania kwa ujumla. Kuna wengine hata wananiombea hata siwajui, lakini wananitakia heri katika fight yangu, na nachoahidi tu ni kwenda kukamilisha kazi ambayo wamenituma, ni kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri.
Mapambano yamekuwa ni mengi sana, ngumi ya sasa hivi Tanzania imeamka. Hii inaashiria nini upande wenu, kwamba ngumi sasa hivi imekuwa ni ajira kwa vijana?
Ya, ni jambo zuri na ni ishara nzuri kwa sababu ngumi sasa hivi imeamka na Azam wanazidi kuisupport sana ngumi, japokuwa makampuni mengine bado wanaogopa kuingia katika kuwekeza katika ngumi, umeona, lakini ni vizuri waendelee kuisupport ngumi kwa sababu ngumi inazidi kukua Tanzania na tutafikia mbali sana, tutafikia mbali sana kwa sababu mabondia ya Tanzania tunaiweka ramani katika ramani ya Tanzania tunaiweka vizuri nchi yetu, umeona.
Tukuone katika mapambano ya nje siku moja ukienda.
Ya, inshallah nafikiri ipo siku, kwa sababu ofa zinakuja ni nyingi, lakini bado tunataka tumalize kwanza kucheza nyumbani, then tukacheze nje.
Umepata ofa ngapi mpaka hivi sasa ulivyosema ofa ni nyingi?
Nimepata ofa nyingi sana sana, ni zaidi hata ya 15. Ya, ukizingatia mimi ni bondia namba 1 Tanzania. Kwa hiyo ofa zinakuja ni nyingi sana, lakini tunaangalia nini tunachofanya. Nafikiri bado tunahitaji kukuza ngumi yetu Tanzania, ndio maana bado tunataka tucheze kwanza nyumbani, then baadaye tutakuja kwenda kuwapiga huko huko nyumbani kwao.
Ni kitu gani ambacho unakiangalia katika mpinzani wako ambaye unaenda kupambana naye ulingoni kwa ajili ya kulinda kile kitu ambacho ulichonacho?
Ni vitu vingi ambavyo tunaangalia, kama mimi na kambi yangu tunakaa tunatulia, tunaangalia ana madhaifu gani na kitu gani ambacho anapenda kutumia sana, yani ngumi gani yake ni hatari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavisoma kwake. Kwa hiyo ni jambo ambalo alisumbui. Nafikiri safari hii wa Tanzania wategemee kazi nzuri sana.
Mabondia wengi wa Tanzania wanavyokwenda nje ya nchi kupigana, matarajio yao mengi si kama matarajio ya Tanzania. Ukiacha kwa hivi sasa, ukitoa Mandonga na Mwakinyo zile na wengine ambao nimewasahau, kwa upande mwingine wanaenda kama kutalii.
Sidhani, ujue ngumi ni mchezo ambao kuna matokeo matatu: kuna kushinda, kushindwa na kuna kusururu. Kwa hiyo ni hamna ambaye anaenda kwa ajili ya kupigwa, hamna. Kwa hiyo wanaenda kwa ajili ya kushinda, lakini ndo matokeo yanakuwa yanatokea.
Ni nini ambacho huwa kinatokea?
Tunashangaa amezidiwa, tunashangaa bondia kazidiwa, lakini pia unajua nje kuna figisu nyingi sana, kwa sababu pale ni baina ya mataifa yanakokuwa yanashindana. Kwa hiyo unapokuwa umealikwa kule, kuna mambo mengi mengi yanakokuwa anaweza kukufanyia, unaona, mradi tu upoteze.
Unaiona wapi ngumi yetu kwa miaka 10 ijayo?
Naiona ipo juu na naiona inaelekea kuzuri, kwa sababu ngumi sasa hivi imekuwa ni kazi. Umeona, na ukipita mtaani watu wanakujua bondia fulani, bondia fulani, na yote ni kwa sababu ya media kutusapoti. Kwa hiyo tunakuwa tunajulikana, japokuwa bado hatujapata endorsement nyingi, lakini watu wakiwekeza katika mabondia tukapata endorsement nyingi sana, ngumi itafika juu sana.
Shukrani.
Asante.